Leo shughuli yetu kubwa tumekuja kukabidhi msaada kwenye kituo hiki cha afya cha Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba hapa Chake Chake. Kwa kawaida kwa taasisi zetu za kifedha kurudisha kile ambacho kimepata kama faida kwenye utekelezaji wa kila siku wa majukumu yake. Kwa katika zoezi la mwaka huu 2022 taasisi imetoa takriban milioni 7,164,000 kwa ajili ya kukarabati chumba chetu cha kuwekea dawa kwa kukiwekea shelves za kitaalamu kulingana na mwongozo wa Wizara ya Afya, lakini vile vile kwa kuweka kipooza AC kwa kufanya dawa zetu ziwe salama. Kwa hivyo zoezi letu kubwa ni kukabidhi chumba hiki kwa ajili ya huduma zianze, lakini vile vile tunazidi kuwaambia wananchi kwamba sisi ni benki yao, ni benki ya muda mrefu kongwe.
Maofisa, wakaguzi, askari wa vyeo mbalimbali na wananchi wanaozunguka maeneo haya, wakiwepo wanafunzi wa shule za jirani hapa, shule ya Madungu na shule nyingine ambazo ziko jirani na zahanati yetu hii. Kwa kweli kwa dhati kabisa tunapenda kutoa shukurani kubwa kwa Tanzania Commercial Bank ambayo ilikuwa inajulikana kama benki ya Posta. Tulipewa maelekezo na Wizara ya Afya Pemba kwamba ili zahanati yetu iweze kufanya vizuri ni lazima tuwe na shelfu za aluminium. Tukawa na shida tutazipataje, lakini kwa kuwasiliana na meneja wetu wa benki ya Tanzania Commercial hapa Kusini Pemba, alituelewa akakubali kutusaidia kutengeneza chumba hiki kama mnavyokiona. Kwa hiyo chumba hiki kimetuletea manufaa makubwa kwa sababu sasa wizara inakitambua rasmi kwamba kina hadhi ya kutunza dawa, na kwa kutokana na hilo wameahidi kwamba watatuletea dawa za bure. Kwa hiyo na sisi tutatoa huduma za bure za afya kwa wanafunzi ambao wako kwenye mashule yaliyoko maeneo haya. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, niseme tu kwamba Tanzania Commercial Bank wamefanya jambo kubwa, na niwatake wananchi waendelee kushirikiana na benki hii. Hii inaonyesha kwamba kweli ni benki ya wananchi na iko kwa ajili yao, sababu afya za askari, afya za wananchi ni jambo muhimu na zinapatikana kwa kufanya miundombinu hii ya afya.